Okay, mambo vipi? Karibu tena. Katika episodi hii tunaendelea na series yetu ambayo ilikuwa ni namna gani ya kutengeneza simple blog kwa kutumia PHP. Sasa katika episodi hii tunaangalia namna gani ya kudisplay single post. Na sasa hivi tuliangalia page ya kudisplay posti nyingi, tukaangalia pagination katika episodi iliyopita, lakini sasa hivi tunaangalia namna gani ya kudisplay single post, posti moja. Kwa hiyo nikiangalia hapa katika mafaili yangu naona sasa hivi niko katika faili inaitwa index.php ambayo ndio hapa, ambayo ndio sehemu ambayo nilikuwa na display posti zangu zote katika loop hapa. Kwa hiyo kama uliangalia episode za nyuma, naamini hii kodi itakuwa ipo familia kidogo, utakuwa unaifahamu. Baada ya hapo nikawa nina partials, folder la partials ambayo iko katika views home, nikaweka peji zangu nyingine kama create post nikaiweka home na partials ambazo ni vipande vipande vya kodi. Sasa hivi nataka nitengeneze faili ambalo litakuwa lina carry kodi za kuangalia posti moja. Kwa hiyo hili faili nimeshalitengeneza ambalo ndio hili hapa linaitwa single post. Kwa hiyo kama nikilifungua hivi tunaona humu ndani kuna baadhi ya kodi ambazo nilishaziandika ambazo ziko humu sasa hivi. Na nikiangalia katika partial nina navigation, nina prompt, okay. Sasa kuna njia rahisi zaidi ya kuandika kodi ambazo zinajirudia. Kama nilivyokuambia mwanzo wa kwamba ukitaka project yako au program yako unayoiandika iwe ni nzuri na maintainable, hautakiwi kuwa unarudia rudia kodi. Kwa hiyo hapa nikitengeneza page nyingine, mfano natengeneza single post, kuna kodi nitazirudia. Mfano hiki kitu chote hichi nitakuwa nimekirudia kwa sababu hata huku katika create post napo unaweza ukakiona kipo vile vile na maisha hizi links, na ukiangalia huku chini bootstrap vile vile itakuwa imejirudia. Kwa hiyo itanibidi nianze kurudia tena vitu vyote nilivyoviandika kule niandike huku. Kwa hiyo hiki kitu sio kitu kizuri. Katika episode inayokuja nitaonyesha namna gani ya kuziweka hizi zikawa katika sehemu moja ukawa unazitumia katika sehemu nyingi. Na hii ni nzuri kwa sababu inakurahisishia kipindi unafanya deployment au kipindi unafanya changes katika maybe katika links au katika JavaScript, inakuwa ni rahisi zaidi kubadilisha sehemu moja na kureflect sehemu nyingine zote kuliko kuwa una reflect unabadilisha katika faili moja moja. Kwa hiyo humu katika single post tunaona kuna a very basic template ambayo inahusisha HTML heading, inahusisha navigation. Hii navigation niliweka katika partials kwa sababu kama nilivyosema kwamba katika partials nabeba vipande vya kodi. Kwa hiyo hii navigation nilishaiweka katika partials. Sasa kuikata, tukitaka kukata tena tunakuwa tunatengeneza partials kama hivi nilivyotengeneza hii. Kwa hiyo hichi kitu nacho naweza nikakiweka katika partials kikakaa kule, nikawa sina haja ya kukirudia na links. Kwa hiyo nilishafanya kumbe kukata kodi, kwa hiyo sitotengeneza episode nyingine. Katika episode itakuja tu nitaweka mwanzoni nitazikata, alafu tutaendelea na kitachokuwa kinafuata. Kwa hiyo baada ya hapo katika navigation unafuata context yetu katika hiyo page ambayo ni single post view. Hapa nimeweka tu heading 1 juu pale, alafu ikapata image ya hiyo posti, alafu ikapata maelezo ya chini ambayo ni tulisema ni context, sikumbuki vizuri, lakini ndio maneno. Kwa hiyo hii ndiyo picha ndogo ya namna gani posti yetu itakapokuwa inaonekana. Kwa hiyo sasa hivi kama nikienda huku katika kuview posti zote, tunaona hii ndio sehemu ya all posts, na kama nikifungua huku katika browser tunaona hizi ndio all posts. Kwa mimi nataka sasa hivi kwamba nikikliki hii single post, kama hii posti ya kwanza, nikikliki hapa inipeleke katika single post page ambayo nitakuwa naangalia posti hii peke yake. Kwa nikirudi huku katika kodi, sehemu ya kuview zile context ni hii hapa. Hapa kuna title, Ilianza photo, alafu title, alafu context. Nakumbuka kwa sababu hii ipo katika loop. Kwa naamini hii ime make sense. Kama haija make sense, basi inabidi ukaangalie episode iliyopita kule, nilielezea vizuri kabisa namna gani ya kudisplay posts zikiwa zinatokea katika database. Kwa hiyo hii post nilisema yote ikae katika anchor tag. Kwa hiyo ukikliki sehemu yoyote katika hii post itakupeleka katika page ambayo ipo katika views, ambayo katika single post. Kwa hiyo hili jambo tulishalielezea. Kwa sasa hivi nikienda katika browser huku nikikliki hivi, tunaona tunaenda katika page inaitwa single post. Nice. Na hizi ndio content zake. Kwa kinachotakiwa sasa hivi ni kuleta taarifa za ile posti iliyobonyezwa katika peji hii ili tuweze kushow context the content zake. Kwa hii ni very simple. Tutakuja hapa tutasema kama mtu atakliki hii URL basi iende na ID ya hii posti iliyoklikiwa, kwa sababu ikienda na ID inakuwa rahisi. Tukifika kule tunaenda tuna select tena hii posti katika database kwa kutumia ID, kwa sababu tunafahamu kwamba primary key ya posti ni ID, kwamba ID haiwezi kujirudia katika posti nyingine. Kwa hiyo kila posti ina unique identification ambayo tumeitem kama ID. Kwa hiyo hapa nitapitisha data kwa kutumia get, nitaweka hivi kama tulivyozoea. Ninaweza nikaita ID kama ID tu hivi, alafu nikaweka ile variable ya ID ambayo inatakiwa ipass. Kwa hiyo hapa nitafungua PHP kwa sababu hiyo variable ipo katika PHP. Nita echo ile variable ambayo naitaka ambayo ni row, hapa itakuwa ni ID. Baada ya hapo itafunga. Kwa hiyo kama nikija huku nikirefresh hivi, nikirudi katika all post hapa nika refresh sasa hivi, nikiweka hapa cursor yangu, tunaona chini pale imeonyesha kwamba mbele kuna ID ambayo imepointi katika moja, nikihama kuna point katika mbili, katika tatu, katika nne na kuendelea kulingana na posti yako ilipo. Kwa kama nikienda huko nikiklik hapa, tunaona hapa ni ID ya 9, hii ni ID ya 10. Nice. Kwa hiyo hii ID itaenda kutusaidia katika page ya pili tunapoenda, kwa sababu hii itaturusha katika page ya pili. Katika page ya pili tutaenda data. Kwa hiyo mfano kikliki hii sasa hivi tunaona tumepasi na ID ya 9. Kwa hiyo tuna uwezo sasa hivi wa kuchukua hii data ambayo imepitishwa kwa geti na tukaanza kuiangalia context zake. Kwa hiyo kama nikirudi huko katika kodi, nitaenda katika ile page ambayo ina display single post. Baada ya hapo nitaanza sasa kutengeneza PHP ya kuselect. Kwa hiyo kama nahisi na uhitaji wa kuongeza text, sina uhakika kama uhitaji huo upo, lakini sawa. Kwa hiyo kama tulivyozoea, oh, sorry, kama tulivyozoea nitaanza kufungua PHP, nitafunga PHP hapa juu. Baada hapa tuna kodi ambazo inabidi zianze. Mfano inabidi tuwe na database connection ambayo tulishaitengeneza, ambayo tumeshaitumia. Kwa hiyo sina haja tena ya kurudia, kwa sababu tunakuwa tunafanya vitu, tunafanya task ambazo zinajirudia rudia. Kwa katika episode za nyuma niliweka hii kodi katika index. Kwa hiyo hapa ndio kuna ku include directory ambayo ina configuration file zetu. Configuration file imebeba database connection. Kwa hiyo hapa ndivyo nikaenda nikaichukua database connection yetu nika include katika file. Kwa hiyo kama haujaelewa basi unaweza ukaenda katika episode za nyuma na kuangalia namna gani ya ku connect, ya ku include database katika file, lakini nilishaiongelea. Kwa hiyo nitakuja tu hapa nitaipaste. Kwa hiyo mpaka hapa sasa hivi tuna database connection ambayo inaitwa con. After that sasa maybe nianze kuonyesha namna gani ya ku capture ile data ambayo imekuja. Kwa hiyo hapa nitasema if kama kuna data ambayo imeletwa hapa ambayo inaletwa kwa nitaangalia kwanza kama data ambayo inakuja kwa geti ambayo hii data inaitwa ID, sorry, katika small letter. Kama Hii data ipo basi iingie, lakini mimi nataka niweke hapa hii condition iwe if not, kwa sababu inakuwa very easy kuihandle if is not. Kwa hiyo kama haijaja basi nataka nimrudishe huyu mtu kwa kutumia header kama tulivyozoea, alafu hapa nitasema location kwa sababu nataka nimrudishe katika location fulani, location. Kwa hiyo hapa tuko katika single post ambapo tupo ndani ya views, nataka nimtoe nje nimlete katika index hapa. Kwa hiyo very simple, nitaweka dot dot, sorry, dot dot index dot php, nitamrudisha hapo. Hii ni kama hana variable ambayo inaitwa id, lakini kama anayo hii variable inaitwa id, basi mimi nitapenda i-echo hapa hiyo variable ambayo inakuja kwa get capital letter iliyokuja kwa get inayoitwa id hivi. Kwa hapo nitakuja katika browser nita refresh. Oops, tumepata error. Hii ni kwa sababu baada ya kucopy na kupaste nilisahau kuangalia directory kama zina match hizi directory hapa, nilisahau kuangalia kama ina match. Kwa hiyo sasa hivi hapa tupo katika folder inaitwa view, ambalo kutokea katika root tunaingia katika views, alafu ndo tunaingia katika single post. Na hili faili ambalo tunali include lipo nje kabisa, ambalo ni hili hapa controller. Kwa hiyo inabidi tutoke kwanza nje ya view, alafu ndio tu reference folder inaitwa controller. Kwa hiyo hapa very simple, nitatoka nje kwanza alafu ndio nita include, lakini kabla ya kutoka nje inanibidi nihakikishe kwamba nimeweka hii ili kutenganisha kati ya directory hii ya hiki cha mwanzo alafu na hizi nyingine. Kwa sasa hivi nitasema katika current directory rudi nyuma alafu ndio include controller config file.php. Kwa sasa hivi nikirudi katika browser huku nikirefresh, tunaona imepatikana, page yetu imerudi, error imetoka, alafu kuna hii namba 9 ipo hapa, inamaanisha page tuliyokuja sasa hivi ina data inaitwa get. Lakini kama nikitoa hii data, inamaanisha kama nikija katika hii page bila ya data inaitwa get, kitu gani kitatokea? Itanirudisha nyuma huku katika all posts. Kwa hiyo nikiingia katika mbili tunaona tunapata mbili. Nice. Kwa hiyo hii ndio effect niliyokuwa naitafuta. Sasa baada ya kupata hii data ambayo imekuja kwa get, sasa hivi nataka nianze ku query data kutokea katika data hii. Kwa hiyo very simple, nitaiweka hii katika data inaitwa ID ili tusiwe tuna haja ya kuandika hii get global variable kila mara. Kwa baada hapa nitatengeneza query kama tulivyozoea, na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii sio njia sahihi ya kufanya, ila ni simple way for beginners. Yani inasaidia beginners kwanza kuelewa namna gani kodi zinavyo flow, alafu baadaye ndio unaingia katika complex structure ya kustructure data vizuri, lakini hii ni for beginning to namna hii ya kuquery nikiwa namaanisha. Kwa hiyo SQL nitaandika query yangu hapa, sema select, nita select columns zote from katika table yangu inaitwa post kama sijakosea. Where sasa nataka ni select data ambayo ina ID, naweza nikaunganisha tu hivi ID, alafu hapa nita specify ile ID ninayotaka itokee. Kwa hiyo mfano hapa ID yangu mimi ni hii hapa ambayo ipo katika PHP variable. Kwa hiyo hapa nitakuja nitatengeneza concatenation hivi, kumaanisha kwamba hii sehemu katikati itabeba variable yangu ya PHP. Kwa hiyo variable yangu ya PHP inaitwa ID hivi, alafu hapa nitaendelea na query yangu, lakini bear in mind kwamba hii ID ni integer, ndio maana inaweza kukubali hata kufanywa hivi, yaani inamaanisha hauna haja ya kuweka mabano. Nakumbuka nilikuwa naongelea sana kuhusiana na mabano hivi, ni kwamba tu MySQL na string ziko vizuri, zinafanya kazi vizuri sana. Ndio maana mimi napendaga tu kuweka hivi hata kama data ni integer.
Lakini hapa unaweza ukaacha vile, ni vyovyote ni sawa. Kwa hiyo baada ya hapo baada ya kuweka where nitaweka limit, nataka data yangu iishie moja, kwa sababu hapa na fetch data moja tu ambayo kwa sababu nafahamu ID itaishia kwa mtu mmoja, yaani ID ni moja kila post ina ID yake, kwa hiyo haina haja ya kuselect all wakati naweza nikaselect tu moja. Kwa nita select ID where ID hiyo na limit yake nitaweka ni moja. Kwa baada ya hapo, kama tulivyozoea, nita fetch, nitasema result ni sawa sawa, oh sorry, inabidi niweke lowercase, result ni sawa sawa na MySQL kwa tulivyozoea, MySQL i sio SQL peke yake. Query humu ndani, kitu cha kwanza kama tulivyozoea tutaweka connection ya database kwa sababu tunahitaji connection, na kitu cha pili nitaweka query yangu ambayo ni query. Kwa hiyo kabla sijaendelea, ningependa nikuonyeshe kitu kinachopatikana hapa. Kwa hiyo hii nimeandika result lakini nimeweka na d, kwa hiyo nitabadilisha hapo. Kwa hiyo nita print r kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba hii result inayotoka hapa ni array na tuweze kuprint array. Kwa hiyo nime print r, tunaona kitu kilichopatikana ni hichi hapa juu, ilipatikana MySQL result ambayo ni object ambayo ina current field na ina field count, ina length na ina number of rows. Ndivyo? Nice. Lakini je, itakuwaje kama nikianza kufetch result? Kwa sababu ile nimequery kwenda kuchukua data katika database. Sasa hivi hapa nitaandika MySQL kama tulivyozoea, MySQL i fetch, nitafetch kama associative array. Kwa hiyo nikosea hapa ni fetch assoc, alafu ndani ya fetch assoc nitaweka ile result ambayo imetokea. Kwa hiyo tunaona hapa hii ni array, lakini ni array ya kitu kimoja, ni single dimension, haiji kwa sababu inakuja data moja ndio tunaifetch. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza kuloop katika multidimensional array, yani two dimension array kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Hii itakuja data moja tu. Kwa hiyo nikirudi huku katika kodi zangu, hii data moja ninaweza nikaiweka hapa ikawa inaitwa post hivi. Kwa na fetch data, baada ya hapo naiweka tu katika variable ambayo inaitwa post. Nice. Kwa sasa hivi tuna variable ambayo inaitwa post ambayo ni post yetu hii ya sasa hivi ambayo tumeiclick, ambayo ina field zote ambazo zimekuwa compiled katika array. Kwa sasa hivi ninaweza nikashuka huku chini nikaenda katika zile field husika nikaanza kuzireference kulingana na zilivyotokea. Kwa mfano katika hii ni title, kwa ninaweza nikaweka PHP hapa. Sorry. Editor yangu inanifanyia maajabu hapa, inanilazimisha nifunge kama tagi. Kwa nitafungua PHP hapa, alafu nita echo, kuna variable inaitwa post kule kama tulivyoangalia ndani kuna, sorry, kuna pikipiki imepita ndani, kuna title. Kwa nikija hapa nikirudi katika browser nikirefresh, tunaona ni first title. Hii imetokea katika database moja kwa moja. Kwa hiyo kama nikirudi huku, hii nilibonyeza hii, sasa hivi naweka hii, kwa tunaona PHP development. Kitu kinachofuata sasa hivi ni kuangalia image. Kwa hiyo nikirudi katika editor yangu huku nataka ni view image, lakini sikumbuki folder. Kwa hiyo inabidi nikaangalie mwanzo katika index huku niliweka katika folder gani images. Kwa hiyo haraka haraka nitaenda katika images, hii hapa ilikuwa katika public posts, alafu hii. Kwa hiyo naweza nisianze kuandika tena upya, naweza nikakopi hiki kitu kama kilivyo hivi. Pap. Sorry, nikarudi katika faili langu ambalo ni single post. Mimi natumia shortcut.
Alafu katika image hapa niangalie klasi, okay, nitaifuta hii alafu nitaweka hii image ambayo nimetoka nayo kule. Kwa sasa hivi tupo ndani ya views kama unakumbuka. Kwa hiyo hii haitapatikana katika public hapa, itapatikana kwenye public baada ya kurudi nyuma. Kwa hiyo baada ya hapo tuna post yetu haitwi row, inaitwa post hivi, alafu photo inapatikana katika photo vile vile. Kwa hiyo kama nikirudi tena katika browser nikirefresh hivi, tunaona sasa hivi kuna image ipo hapa, japokuwa ni kubwa lakini nice, sio mbaya. Tusibiri sana na styling, tutaangalia styling katika muda unaofuata. Sasa hivi tubiri sana na PHP ili tusi lose focus. Kwa baada ya hapo kuna hichi kitu ambacho hakina maana sasa hivi, nimeweka kama heading, kilikuwa kama heading lakini hakina maana kwa sababu katika post yetu ku create tuna heading moja tu, hatuna maelezo mengi, tuliweka ilikuwa simple. Kwa hiyo ile heading nimeitoa hapa. Kuna paragraph, hii paragraph nitaishusha, nitatengeneza PHP kama tulivyozoea. Chini nitafunga PHP. Hapa katikati tutaendelea kama kawaida kwa ku echo. Nita echo post, hii ni content hivi, nita refresh huku, sijakosea. Okay, sijakosea. Kwa hiyo hii ndio, haya ndio text zile ambazo zipo. Kwa hiyo kama nikirudi huku nikikliki hapa, tunaona hizi ndio text ambazo zipo pale. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ya ku display single post. Sasa hivi nikiangalia kila ninapokliki, kurudi home, nikienda katika next page, labda page ya tatu, nikikliki katika bajaji, tunaona single post inatokea. Kwa hiyo nice, hivi ndivyo namna ya kuangalia single post katika PHP. Nice. Tunaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo katika episode iliyofuata sasa, nataka pale ninapo create blog, mfano ninapo create post, mfano hapa niki create post, nikiandika hapa post, nita submit, tunaona hapa imekuja post created successfully. Lakini mimi ningependa kama post ikiwa created inipeleke katika posti husika. Kwa hiyo sitaki ilete hii message, nataka tu inirushe katika posti husika direct bila kuniletea hii message hapa. Kwa katika episode za nyuma tuliangalia namna gani ya kuweka success and error message, lakini sasa hivi nataka iende moja kwa moja katika posti iliyotengenezwa ambayo ni single post, alafu na hii message itokee kule, isitokee hapa. Kwa hiyo tukutane katika episode inayofuata kuangalia namna gani tunaweza tukalifanya hili jambo.